Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea hii ni kama part 2 ya lile tukio ambalo tumelizungumzia katika video iliyopita kuhusiana na zile message au zile chat conversation ambazo zimevuja huko mitandaoni zinazomhusisha Kajala pamoja na rafiki yake ambaye anajulikana kwa jina la Jackie. Inasemekana kwamba zile message ni za kwao, lakini kuna watu pia hawajaelewa hili swala, wameona kama vile zile message zimegushiwa, ni message za uongo. So ni kwamba mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli kuhusiana na hii situation, ambapo watu bwana wameanza kuzungumza vitu fulani hivi kwamba kuna watu wanasema kwamba hizo message ni kweli, kuna watu wanasema kwamba sio za kweli, lakini inasemekana kwamba mtu ambaye ameanza kuzisambaza hizi message ni Soudy Brown, na Kajala amekasirishwa na hili swala kiasi kwamba amemvalia njuga swala hili na kuenda kucomment katika page ya Soudy Brown kuhusiana na hiyo issue ambayo imejitokeza. So Soudy alipost hapo akaandika kwamba swipe left kusoma message alizoziandika. Ameandika kwamba swipe left kusoma message zinazosadikika kuwa bibie alikuwa akichati na shoga yake kuhusiana na kokoko. Sasa hii kokoko tunajua kwamba ni nani huaga na hiyo system ya kukohoa. So baada ya Soudy kuposti hizo Kajala bwana, ndo hizo message ndo kama nilivyokusomea katika video iliyopita kwamba kuna message ambazo zilisambaa zikimuonyesha kwamba Kajala alikuwa na chat na rafiki yake, na humo ndani akaelezea kwamba yeye anatamani arudiane naye na vitu ameviona, zawadi na jinsi jamaa, yani jinsi ambavyo Harmonize anavyohangaika kustruggle kuhakikisha kwamba wanarudiana, na anapenda sana gold kama vile Harmonize alivyonunua zile gold, na kusema kwamba ni kwa ajili ya Kajala, na lakini Kajala inadaiwa katika kwa mujibu wa zile message imeandikwa kwamba anashindwa kurudi kwa sababu kuna issue ya baba yake Mzee K. Inasemekana kwamba hataki kabisa hivi vitu vitokee kwa sababu katika zile skendo zilizopita kupendezwa mjukuu wake P, ya nadhani hapo alikuwa anamzungumzia Paula, kuwekwa ndani na kuhusishwa kuwekwa lock up na kuhusishwa na skendo za huko mitandaoni. So ni kwamba mambo bwana yamekuwa ya moto kiukweli, kiasi hicho. Na kuna message pia mule tena zikaja zikaelezea kwamba anatamani warudiane lakini iwe kwa siri, hataki mambo ya matangazo, mambo ya kuandika andikana kama kwenye magazeti. So hivyo ndivyo message ambazo zilizovuja na nimezizungumzia vizuri kwa kina katika video iliyopita, lakini humu tunataka tuzungumzie reaction ambayo amekuja kureact Kajala kuhusiana na swala la Soudy Brown. So ambapo inasemekana kwamba Soudy Brown yeye ndiye ambaye ametengeneza hizi message na kuzivujisha. So hapa tukisoma hapa baadhi ya kwanza kabisa, Kajala alienda kucomment katika page ya Soudy akaandika hivi: wewe kunguru na kuheshimu, sitaki mambo. Akaandika pale mambo ya dash dash dash. Naomba unikome kama huna story, kwani ni lazima uposti vitu. Hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba nia yenu niwape story ya kuandika, sitafanya huo upumbavu hata siku moja mse. Alafu akaweka pale dash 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 akamalizia wewe. Okay? Kajala hiyo comment ya pili. Comment ya tatu Kajala akaandika kwamba umenikosea sana, umenikwaza. Amemaliza. Lakini haikuishia hapo kwa upande wa comment, alikuwa amemaliza hapo, lakini kwa upande wa Insta story yake mwenyewe Kajala alikuja tena akaposti akaandika kwamba usione na kaa kimya, ukazani mimi ni mjinga, lakini ilipofikia wewe kutunga message kuonyesha jamii mimi na chati na mtu, umenikosea sana na umenikwaza. Kama huna umbea wa kuandika, si ukae kimya, kwani ni lazima uandike vitu vya uongo? Da, inanisikitisha sana. Ameandika hivyo bibie Kajala Masanja kutokana na hizo message ambazo zinasemekana kwamba yeye Soudy bwana ameziandika Soudy Brown kwa ajili ya kuonyesha kwamba yeye Kajala akiwa na chati na rafiki yake. So hiyo issue bwana kiukweli imekuwa ni nzito, na Soudy Brown mwenyewe pia amejibu kuhusiana na sakata hilo. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, lakini kiukweli ni kwamba mambo yamekuwa ni mazito, na ye mwenyewe Soudy bwana ameandika kwamba amemjibu Kajala pia kuhusiana na hiyo issue Tulikuwa tunacheki hapa real quick kwa sababu kunaonekana kama vile kuna feedback ambayo ameitoa Soudy Brown kujibu kuhusiana na hili swala. Ngoja nikusomee hapa chap chap kuhusiana na kitu ambacho Soudy Brown amekijibu kwa Kajala baada ya hizo message kusambaa na kila kitu. Ni kwamba Soudy bwana naye pia akaja akamjibu tena Kajala akaandika kwamba sijasema kwamba hizo message ni zako, bali nimeandika kwamba inasemekana message hizo zilikuwa ni za Kajala. Kwa hiyo yeye Soudy amejitetea kwamba ameandika, hajasema kwamba direct kwamba ni za Kajala, bali amesema kwamba inasemekana kuwa ni za Kajala. So mambo kiukweli hapa yamekuwa ni ya moto. Lakini kuhusiana na hizo message kuvuja, ni kwamba Kajala anasema kwamba hizo message si za kwake, bali tu ni kwamba Soudy mwenyewe ametunga kwa lengo la kuonyesha jamii kwamba Kajala ndo alikuwa na chat, lakini Kajala mwenyewe amekana kwamba hizo sio message zake na wala hazifahamu. So hajapendezwa na hicho kitu na amemjia juu Soudy Brown. Lakini pia vile vile Soudy naye pia amekuja kujibu katika Insta story yake, ameandika kwamba kwani nimeandika ni text au message zako? Imeandikwa ni message zinazohisiwa kuwa ni za Frida. So hicho ndo kitu ambacho Soudy Brown alichokuja kujitetea nacho. Sasa huko mitandaoni bwana, huko Instagram bwana, ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana na posti ni nyingi sana. Watu wengi sana wameposti kuhusiana na hii situation. Kwa mfano kuna page hapo ya official Mtani, yeye ameposti akasema tu Okay, kuna page hapa ya Bongo Trend wameandika kwamba bwana kumekucha. Kumekucha. Kajala amjia juu Soudy Brown. Achukizwa na kitendo cha Soudy Brown kutengeneza messages zikimuonyesha Kajala amekubali kurudiana na Harmonize.
Okay, kuna page nyingine hapa na yenyewe pia ameposti kuhusiana na hilo swala, ameandika kwamba Kajala achukizwa na Soudy Brown ambaye anamlalamikia kuwa ametunga chats za Kajala na rafiki yake juu ya kurudiana na Harmonize kisha kuzisambaza. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Nick Mastori ameandika kwamba Kajala kaamka sasa hataki utani. Okay, kuna page nyingine hapa ya Juma Lokole amesema bwana Soudy ameshushuka leo jamani, wambea tutafute vyanzo vizuri vya story. Okay. Ni kwamba page zilizoandika kuhusiana na hili swala ni nyingi. Mfungua kodi naye pia amesema, ameandika hivyo, amesema mbona kunguru tena? Okay, hilo kunguru ni jina ambalo amemuita, yani Kajala amemuita Soudy hivyo kwamba kunguru. Bwana, kuna mtu mwingine amesema na sasa mbona ana makasiriko, ila kifutu sijui kampanini huyu mwanamke wetu jamani, maana zile chats zinaonekana hawezi kuchomoa juu ya penzi la kifutu. Huyo ni Chiku Mastori ameandika hivyo. So ni kwamba mambo yamekuwa ni moto. Kajala amemjia juu Soudy Brown akidai kwamba zile message ni Soudy Brown mwenyewe amezitengeneza na kuonyesha kama vile ni Kajala alikuwa na chat na rafiki yake. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, nini unavyoona kwa hii situation jinsi ilivyo, unahisi kwamba nini kinaendelea au ni nini kimetokea? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.